Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabad, nikiwa katika maskani hii mnaiona hapa ya wazee wetu inaongozwa na brother Ali Bunu, basi wasina haja ya kusema niko wapi. Najua nyote mshajua kuwa niko katika jiji la Lamu. Kuniona tu katika baraza kama hili, basi tayari picha ishaonesha kuwa niko Lamu bila kuambia niko mahali gani. Leo nitataka kujua baraza lenu hili lina manufaa gani, kwa sababu mara nyingi tukipita hapa au tukija Lamu huwa tunaona mnakaa hapa mnazungumza mambo mengi. Hivi lilikuwa juu kule na waona mashallah mna discuss, labda limeweza kuleta manufaa gani kwa jamii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hakika hili ni swala gumu sana kwa mtu ambaye hajafanyia watu mambo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwafikia sisi baraza letu hili kwa miaka takriban 18 limekuwa tukifanya mambo mengi sana ya umma mbalimbali. Miongoni mwayo katika mambo ambayo tufanya, tumeitolea mara nyingi sana sisi kusimamia au kuanzisha harakati za mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa miaka mingi sana tumekuwa tukifanya hapa, tukitoa sherehe mbalimbali, tukiweka mashindano ya jahazi, tukiweka mashindano ya punda, tukiweka mashindano ya dhaife ya kasida, tukileta kasida kutoka Tanzania, kutoka Malindi, kutoka Mombasa, pia tukifanya tahfidh Qur'ani, mashindano ya Lamu kaunti nzima. Na pia hasitoshe tukipeka mpaka kukumbusha kama hilo, mpaka ngamia pale Nkunguni tukiwaleta ili kuinasibisha siku ile na siku ile Mtume alipoingia Madina. Mingine makubwa ambayo tumefanya sisi hapa Lamu katika grupu yetu hii, tumefanya mashindano ya kofia ya vito. Kwa hakika baada ya kuona uchumi wetu uko chini na kuona kofia za vito ni vitu muhimu ambazo zinatakikana na lazima wale washonao ni watu wa maskini ya Mungu utarazak, tukafanya mashindano makubwa kaunti nzima hiyo tulifanya, kutoka Kizingitini, Pate, Siu, Amu, Matondoni, kila pale tukatangaza na tukafanya mashindano tukafanya na kafaulu sana. Mshindi namba 1 anapata shilingi ngapi? 50, 50 namba 1, 30 namba 2. Na bahati nzuri kuna waloshinda, kuna waloshinda wakapata kitu kama hizo. Kwa hivyo ilikuwa ni mashindano makubwa sana tulifanya. Na pia katika harakati zetu tufanya sisi ni watu ambao husaidia sana mayatima kwa uwezo wetu sisi. Tuna history, tumeanzisha mambo ya kusaidia mayatima mbalimbali kwenye maholi, kwenye kusaidia kwa siri na kwa dhahiri, na pia kusaidia mambo ya fukara na masakini. Tumekuwa tukitembea sana vijiji mbalimbali, tukaenda Pate, Siu, Shanga, Mtangawanda, huku sehemu za Shanga, Mtangawanda, Rasini. Kwa ushahidi tumekuwa tukienda mara nyingi sana Matondoni, kupeleka mpaka Kiwayu, mpaka Ndau. Tumekuwa tukijitolea Ramadhani, kila Ramadhani kwenda kuwasaidia watu kama hao kwa uwezo wetu. Kwa kila mara tumekuwa tukiishi na watu hao kwa miaka mingi sana. Na pia tusitaki kutaja mengi, pengine tuko na nini, tuna mambo mengi ya education. Tumejaribu sana kusaidia mambo ya education sana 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 kila mbalimbali. Haya mambo ambayo tuwafanya kwa siri na kwa dhahiri. Akija mtu yote mambo ya fee, mambo kadhaa, sisi hujaribu kumsaidia asiwate kusoma. Pia tumekuwa kuwasaidia watoto kwenda Arabuni, tuwatafutia makazi kwenda Arabuni. Japokuwa changamoto nyingi katika mambo kama hayo, na sisi hatuna mfuko wa mambo kama hayo. Ikitokea jambo lote kama hilo, sisi hatuwezi kuliata. Na pia tukiendelea kutaja hayatomalizika, kama kusaidia mambo wakati wa corona. Wakati wa corona alhamdulillah Mwenyezi Mungu alitusaidia, tukaweka masanda mengi na zile mambao kuzikia mengi afu kwenye makaburi, na pia tukawa train wale waoshaji maiti wa corona, ili tukienda kumzika mtu ajue hatahudhurika. Na mimi sitaki kumaliza mengi, lakini hapa kuna chameni wangu, tina chameni wangu Cha Msari, na yeye ataendelea kukumbuka yale ambayo tumefanya na tuwafanya na tunaendelea kufanya inshallah taala. Kwa hivyo mimi sitaki kumaliza mengi, na pengine nitakamata naye kidogo aweze kumaliza. Na pia naomba samahani kwa kumkatiza, kwa vile lenga mimi kaenda mimi. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko katika baraza kama kawaida, kila siku jioni tuko hapa kwa tukiangalia mambo yaliyoko tuweza kuyafanya na kutafanya. Alhamdulillah, Ali ametaja mambo mengi ambayo kwamba siwezi kurudia tena mambo kama yale aliyotaja kurudia tena. Aliyotaja ndio sawa kabisa, kurudia tena siwezi. Mimi nitasema kitu kimoja tu ambapo kwamba sisi tulikuwa na wafadhili wakati wa corona ikakatika, tulikuwa wakitupa nguo za kuwapa mayatima kwa miaka 15. Tumefanya kazi hiyo, tukapa nguo wakati huo, wakati wa corona ndio ikakatika.
Na si wengine wafadhili wenyewe ni Mombasa Maize Miller, lazima tuwape shukurani na watu wengineo kwa sababu walikuwa wakitusaidia kwa mfuko wao. Takriban kila mwaka Mombasa Maize Miller wakinipa mimi karibu ya 500,000 nitafute nguo, na tukianza nguo kutoka Amu, Matondoni mpaka Pate, Tangawanda, Kizingitini, kila pala tulikuwa tuna watu wakituletea listi ya mayatima, mpaka Kiunga tulikuwa tuna watu kila pahala, Ndao, Kiwayu, kote tulikuwa tuna pahala. Upande wa barani huko walikuwa hatushughuliki kwa sababu walikuwa pesa ni kidogo, hazitimii. Lakini tukiangalia hizi za zilizotukabili hapa sisi ambao kwamba ni muhimu, tukijaribu kufanya kwa taufiki min Allah. Yote mambo tukiomba Mwenyezi Mungu atutilie katika hasanati zetu, na wale waliofanya Mwenyezi Mungu awalipe katika hasanati zao inshallah. Si kuzungumza mambo mengine yote aliyeshazungumza siwezi kurudia. Kwa hiyo twataka jamii iliyoko hapa Amu na viongozi watambue mambo kama haya, isi lazima kushirikiana na sisi, nao wafanye kwa njia zao ili kusaidia umma, kwa sababu mambo mengine, mambo ya education ni mambo muhimu, watu waketi wasaidie. Mambo ya kuwatoa vijana kwenye uchafu, kuwatia kwenye hali nzuri ni mambo muhimu. Kuangalia jamii kuna matatizo ni mambo muhimu. Kwa hiyo hii ni kazi ya pia county, pia wataka washiriki sana, kwa sababu ni jukumu lao. Kesho wataenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu walipokuwa na uongozi walifanya nini. Kwa hiyo na sisi ni wajibu wetu kama na viongozi wa dini ni wajibu wao, na sisi ni wajibu wetu, kila viongozi na sisi sote ni wajibu wetu kushirikiana ili kutengeza mambo ya jamii, ili kusuluhisha kwa njia tunazoweza. Nikikomea hapa naweza kumpa wazi akatia final kidogo.
Twashukuru kwamba yameelezwa na wazee wangu mingi, isipokuwa nitaka tu kugusia yale ambayo kwamba alikuwa kuna mawili ambayo kwamba kidogo pengine kwa uharaka na nafasi kwa kuwa chache. Miongoni mwa mambo muhimu pia Mustaqim ambao kwamba huyafanya ni kutembelea wagonjwa kila sikukuu ya Idi ambao kwamba wako hospitali, na vile vile jambo la pili ni kuweza kukaa tukatathmini kwa kina baadhi ya wazee ambao kwamba huwa hatuwaoni kwa miaka mingi, pengine ni wagonjwa wako ndani ama wamekuwa wazee, huwa twapanga muda na fursa ya kwenda kuwatembelea na kuwajulia hali na kuwafariji pia na kuwaonyesha kwamba bado watambulika, bado wathaminika na bado ni wazee wetu na watu wajali na tuwapenda. Mpaka hapa pia sitaki nizidishe yalozungumzwa, itakuwa pia nimeharibu zaidi, kwani waambiwa khairul kalam ma akalla wa adalla.
Alhamdulillah. Mara yangu ya kwanza kuzungumza katika kikao hichi, huja nikaifita tu pembeni kama kwamba hayanihusu, lakini kumbe yananihusu kitambo na mimi sikushiriki. Kwa hivyo naomba msamaha. Lakini juzi katika baraza la Idi tulizungumza sisi, na mimi nika suggest kwamba mambo yote tufanyeni, lakini Lamu nao mpaka ianzishe university yao, sababu mimi niko Kilifi na ile Pwani University ilikuwa si Pwani University, ilikuwa ni shule ya kilimo ya Kilifi, ikabadilishwa leo imekuwa Pwani University. Watoto tuko madigrii na madiploma sasa. Na vivyo hivyo kama tutashiriki kufanya mpango kama huo, Lamu Secondary School inaweza kuchukua nafasi ikafanywa university. Secondary school mashallah, kaunti zote ziko. Kwa hivyo ile moja tu ifanywe mpango, ibadilishwe, ifanywe Lamu University. Hayo yangu ndio natetea elimu, manake mimi ni educationist, kwa hivyo vitu zangu ni za kielimu. Kasimu.
Asalamu alaikum. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini hiki chama chetu ni chama muhimu na twasimamia mambo mengi sana, na hivi sasa kuna ofa pia tumetoa. Kama chama chochote kitaanza kurajistiwa, kianze kutaka mambo ya mayatima na nini na nini, twatoa title deed sisi kwa kila grupu ambaye ya kusimamia mayatima Lamu pamoja na visiwani. Lakini tuhakikishe kwa kuwa hicho chama kinasimamia mayatima kisawasawa, mayatima, mafukarai na kila kitu. Kwa hivyo mimi sina mengi zaidi ya hayo, isipokuwa pia mambo ya hospitali na wagonjwa. Sisi huwa tuwatembelea wagonjwa wote ndani ya Lamu na tukawaangalia mpaka ndani ya majumba, tukajua mzee fulani uko vipi, mzee fulani tukamsaidia tunavyoweza. Hospitali pia tunafanya. Kwa hivyo hayo ndio mambo yetu. Mengi yameelezwa zaidi ya hayo, mimi yangu ni mafupi. Kwa hivyo nataka tu watu watuunge mkono Na wawe na sisi tufanye mambo kama haya, na wengi tuko tukianza kushikana hapa, hii Lamu itakuwa hakuna shida. Kuna mambo mengi yatakatusimamie sisi, lakini hatujaweza kwa sababu sisi ni wachache, na nataka grupu hii iwe kubwa, na pia tusimamie watoto wetu wanaharibika sana, mambo ya ulevi nini. Tukiwasimamia hawa, tukiweka pamoja, tuwafanye mikutano na tuondoshe katika mambo ya usharati, basi utaona hii Lamu itanyoka na itarudi kama Lamu kama ya zamani. Lakini Lamu ile iliyoko sasa si Lamu ile ya zamani. Hii ni Lamu ambayo imechafuka sana. Mazingira ya Lamu sasa ni maovu. Kwa hivyo tufanyeni bidii, tushikaneni sote Waislamu. Wazee tuko wengi hapa na kila mmoja anaweza kuchangia mambo kama haya, na utaona hii Lamu itarudi kuwa Lamu na itakuwa na sifa yake kama ya Lamu ya zamani. Salamu alaykum.
Asante, shukran, inshallah khair. Kwa hivyo haya machache, kama kuna taksiri yote mtatusamehe, na yamekuja maswala ndio tumejibu inshallah taala.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, na imani kuwa mmeweza kuipata picha kamili ya baraza kama hili. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraza Mustaqima.
Wenyewe wanaliita baraza mustaqima, na tukisema mustaqim nafikiri mshajua tafsiri yake. Mustaqim ni kitu chenye msimamo, ni baraza lenye msimamo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.